Ikiwa ni wiki chache tangu kuanza kwa safari ya treni kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro pamoja na Dodoma, tumefika hapa katika kituo cha mabasi cha Magufuli jijini Dar es Salaam.
Kazi imekuwa ngumu, na ngumu kwa sababu gani? Miundombinu ya barabara yetu imekuwa ni migumu. Abiria kukimbilia treni ni sahihi kwa sababu ya muda.
Gari inaenda Kilosa na treni inaenda Dodoma imekuwa ni changamoto sana, kwa sababu kweli tulikuwa tunatoa sometime hadi gari mbili, kipindi kigumu tunatoa gari mbili, lakini sasa hivi tunatoa gari moja na gari yenyewe inaweza kuwa na abiria 20, gari haijai.
Katibu mkuu wa chama cha wamiliki wa mabasi nchini TABOA naye akaiomba LATRA kuwaangalia, huku akiwashauri wamiliki wengine kufanya mabadiliko ya uendeshaji biashara yao.
Ujio huu hatuwezi kuupinga na hatuko nayo tofauti, lakini itusaidie sasa kuangalia namna ya kubakisha mitaji, watu wasio kafilisika, lakini basi hata ile mitaji ibaki waende kuwekeza sehemu nyingine na roti zingine. Lakini taasisi zingine kama za TRA tumeomba kwa sababu tumeshakadiriwa mwanzoni mwa mwaka. Sasa hali ya biashara imebadilika, kwa hiyo hatutaweza kutimiza yale mambo tuliyokuwa tumeahidi kwamba tufikie. Lakini pia na LATRA kuna vitu vya kuangalia hapa katikati kwenye hiki kipindi cha mpito.
Upande wangu usafiri huu sasa hivi leo ni mara ya tatu napanda. Kwa kweli unatusaidia sana kutokana kwamba unatumia muda mfupi kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Dodoma.
Kuna mwingine anatoka mbali vijijini, wanatoka vijijini wakifika mjini hapa, kwa hiyo hawawezi kupanda tena treni, wanakuta imeshaondoka, aize imejaa. Ndio hao abiria wetu sasa hivi ambaye tunao tunawategemea kwa muda huu.
LATRA nao wamekiri kuwepo kwa mabadiliko, kwani safari moja ya treni ni sawa inabeba abiria wa mabasi 18.
Wiki ijayo tunaweza kuwa na matokeo ambayo tutakaa pamoja na wadau wetu kwa maana TRC, wasafirishaji kwa maana TABOA na sisi LATRA kuangalia ni kwa kiasi gani wameathirika. Na kubwa ambao tunataka kuwashauri wasafirishaji ni kuanzisha huduma za kuanzia Dodoma kuelekea maeneo mbalimbali ya nchi.
Usafiri wa anga nao na kila dalili ya kuathirika, japo ni mapema na kueleza, lakini kwao ni changamoto mpya inayowasaidia kuboresha zaidi huduma za usafiri huo, ikiwemo kwenda na wakati.
Kwa hiyo tunachukulia kama changamoto chanya ambayo unapoona kuna mtoa huduma anaongezeka katika huduma ambayo unaifanya, ni alert kwa kwamba uanze uongeze ubora wa huduma zako ili uendelee kumaintain wateja wako. Kwa hiyo sisi tunaichukulia changamoto chanya na tunaendelea kuimarisha huduma zetu ili kuendelea kuwa chaguo la kwanza kwa wasafiri, sio tu kwa treni lakini pia kwa watu wa huduma kama sisi, lakini pia na aina nyingine yote ya usafiri, tuendelee kwa namba moja.
Usafiri wa treni ya kisasa ya umeme SGR kuelekea Dodoma ulizinduliwa rasmi na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Agosti mosi baada ya kuanza safari zake mwezi Julai kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na hatimaye Julai 25 mwaka huu kwenda Dodoma. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.